Kwa sababu tumeshafungua nitaendelea tena kuongelea kuhusu afya ya akili na jinsi ya kuitunza au kuilinda afya ya akili. Afya ya akili ni ustawi wa mtu katika maeneo matatu: kifikra, kihisia na kimatendo. Na kwenye hizi vitengo vyote vitatu, vyote vinakuwa controlled na ubongo, the brain. Hali ya kisaikolojia, kihisia na kijamii, yote hii huongeza afya yetu ya akili, aidha kuwa nzuri au vibaya. Kama mazingira ambayo tunaishi, watu ambao tunajumuika nao, vyote hivyo vinaathiri afya yetu ya akili. Pia ina athari kwa jinsi tunavyoshughulika na mafadhaiko pamoja na kufanya maamuzi, decision making. Afya ya akili ni muhimu katika maisha yote, kutoka utoto hadi ujana mpaka uzee. Yaani tunasema afya ya akili inapoanza tuseme kujengeka pale ambapo mtoto alipotungwa bado yupo tumboni, toka ile siku ya kwanza au sekunde ya kwanza, pale inabidi umjali mtoto kutoka huku chini, ndo jinsi itavyoathiri afya yake ya akili atakapozaliwa na pia atakapokuwa mkubwa. Niende moja kwa moja kwenye njia za kuboresha hali ya afya ya akili, maana naona sasa hivi kumekuwa kuna awareness kubwa, lakini bado watu, yani kwa research niliyofanya, watu tunaokutana nao tuseme labda masaluni, madukani, bado hawana uelewa wa afya ya akili ni nini, au hawana uelewa mwanasaikolojia kazi yake ni nini. Anaona kwamba mwanasaikolojia ni mtu ambaye anadeal na vichaa, lakini sio hivyo. Sisi tupo hapa kuimarisha afya yenu ya akili. Na njia mbalimbali ambazo zinaweza kuboresha afya ya akili. Ya kwanza ni kuzingatia mawazo chanya, au kwa Kiingereza tunasema think positive thoughts. Kwa mfano kwenye imani wanasema kwamba ukiamini unaweza, itatokea. Ukimwamini Mungu kwamba I can do this, nitafanya. Pia kwenye positive thoughts kwamba kwa mfano naweza nikatolea mfano. Kwa mfano ingekuwa na mtu ni negative thoughts, nilivyotafutwa na Auntie nikaambiwa kwamba nitakuja kuongea na wamama. Ningekuwa na mawazo ambayo yapo hasi, ningeweza kusema hivi nitaweza kuongea? Wale ni watu wazima, watanielewa, mimi ni mdogo. Yes, lakini nikajiambia ninaweza kuongea. Kama niliweza huko na watu wengine nitaweza hata hapa. Cha pili ni kufanya mazoezi ya mwili. Mnaweza kujiuliza kwa nini? Mwili ukiwa upo active, ubongo nao utakuwa upo active. Ukiwa umechoka na ubongo nao utanani, kwa sababu vyote vimeunganika. Kwa hiyo kwa kufanya mazoezi unaweza kuimarisha afya yako ya akili pia na kimwili, kwa sababu afya yako ya akili ikiwa imedorora, pia na mwili wako utakuwa umedorora. Kwa mfano, tunajua kuna wafanyakazi hapa au tunajishughulisha na biashara mbalimbali. Vimetokea labda changamoto hapa na hapa, tuseme labda mtoto labda amekosa ada, nyumbani umeme umeisha, sijui labda nyumba inaanza kubomoka, hizo ni stress. Njia moja wapo ambao tunawashauri binadamu wakiwa wakikabiliana na stress au wasiwasi, cha kwanza kabisa kama una uwezo wa kufanya mazoezi au kujishughulisha mwili wako uwe active, inasaidia. Kwa sababu gani? Utakuwa umefocus kuweka mwili wako upo active, utasahau yale yote ambayo yanayokusumbua. You will stick with one thing. Baada ya hapo unaweza sasa ukaanza kukaa ukatulia, kwamba uanze kutenganisha zile changamoto, uanze kuzisuluhisha moja baada ya nyingine, kuliko uvokuwa vitu vyote vimekupiga kwa mara moja, akili inachanganyikiwa, hujui uanze wapi. Kwa at least ukijishughulisha nini, ukifanya mazoezi, you stick to one thing, then after hapo you go and focus on the other things. Hiyo ni mojawapo ya faida ya kufanya mazoezi ya kimwili. Chingine ni kuzingatia lishe yenye afya, kula vizuri, balanced diet. Haya yote yanasaidia kimwili na kiafya ya akili. Wanasema kuna baadhi ya vyakula ni nzuri kwa ajili ya brain, samaki, mboga mboga, vitamins, lakini mimi nasema in short, ule balanced diet, ule chakula kilichokamilika kwamba kina carbohydrates, kina protein, kina mboga mboga, kina matunda, kunywa maji ya kutosha, usizidishe. Yes. Kingine kupata usingizi wa kutosha. Binadamu tunashauriwa tulale kuanzia masaa 7 mpaka 8. Kwa sababu mwili wa binadamu umeumbwa sio kila masaa kuwa active kufanya kazi. Inabidi urest, upumzike ili urecharge. You cannot Nini kufanya kazi 24/7 unaweza ukazima. Ndio maana sasa hivi kuna cases nyingi za watu kuwa na burnout sana sana maofisini. Yani cases nyingi maofisini huko serikalini na vitu kama hivyo. Hata kwenye hizi NGOs kwamba unakuta mtu anafanya kazi 24/7 anasahau kupumzika. Hata umepewa masaa ya kazi, okay, from saa 2 asubuhi mnatoka saa 10. Anafika nyumbani, instead of resting, kuchukua muda ku recharge au kutafakari siku yake imeendaje, ataendelea na kazi zingine au anaomba ongezewe kazi nyingine. Hasa madhara yake ndio hiyo burnout. Kwa hiyo tunashauriwa tuwe tunapumzika, tunalala. Kingine ni kuepukana na pombe au sigara. Hii ni kwa naongelea sana kwa vijana, lakini hata pia sisi kwa mama au watu wazima, kwa sababu hii inaenda ku alter tuseme brain functioning, kwa sababu sio kitu ambacho kina faida nzuri, kwa inabidi tuepukane nacho. Kitu kingine, kupumzika na kurecharge. Hii ni point tofauti na kulala. Kupumzika doesn't mean you have to sleep. Kurecharge doesn't mean you have to sleep. Kupumzika ni kuchukua muda binafsi wa kufanya vile vitu ambavyo unavipenda, kukaa na watu ambao wanafanya hali yako ya kiafya na kiakili inakuwa ipo vizuri. Kwa mfano, kama mimi napenda kusoma vitabu, napenda kuangalia documentaries, pia napenda kusikiliza mziki au kuimba. Au pia tunapokutana hivi kupraise au kutoa shuhuda, huwa mwili wangu au afya yangu ya akili inaimarika kwa sababu nafanya kila kitu ambacho nakipenda. Yes. Kitu kingine, kutafuta msaada ukiwa unahitaji. Labda nijitolee mfano. Mimi kipindi nakuwa nilikuwa sipendi kuomba msaada, yani kwamba nataka kitu nilichokuwa tasked nifanye mimi mwenyewe. Sasa nikagundua inakuwa very toll kwangu mimi kwenye mwili wangu pamoja na mental health, kwa sababu natumia akili nyingi, natumia nguvu nyingi. Lakini growing up, kuja kukutana na watu kama shuleni au pia nimekuja kusoma chuoni kwamba when you need help usiogope kuomba msaada. Pia unapokuwa face na changamoto yoyote, usiogope kuongea na mtu ambaye unamwamini, either ni mama, ni baba, ni rafiki. Lakini kama unaona hao wote pia unashindwa kusema ile changamoto ambayo iliyokukuta, omba msaada kwa mwanasaikolojia au mshauri nasihi. Ukiwa face na changamoto afu ukaendelea kukaa nao wewe kama wewe, siku yani kama ina pile up, kama umefungulia bomba maji kwenye ndoo, kwa kila siku inajaa, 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 mwishowe yanakuja yanamwagika. Sasa hiyo ni mbaya, ambayo ndio tunaita hiyo burnout, kwamba unaendelea kuweka vitu ndani, unaendelea kuweka vitu ndani, mwisho unakuwa kwenye situation labda umekuwa triggered na kitu kidogo tu. Yaani kwa mfano upo ofisini, umefanya kosa dogo, maybe superior wako akaja akakurekebisha, wewe ukaona kama anakuattack. Kama ulikuwa unaweka vitu ndani, ishangaa unakuja unalipuka. Wakati you had the chance ya kwamba ulikuwa face na changamoto fulani, ungeisema au ungei air out, ingekuwa yote ingekuwa solved kuliko kuyaweka ndani. Kitu kingine ni kulia. Wanasema wanawake wanalia zaidi kuliko wanaume. I think zile tafiti zinasema sijui 19.2 times kuliko wanaume, kama sijakosea. Kulia inafanya kwanza mwili wako upumue, unatoa sumu, na pia zinatoa, kuna hormones zinaitwa feel good hormones, zinaitwa oxytocin na endorphins, kwamba ukilia hivyo vitu vinatoka, then you feel good. Au nakosea?
Ni kweli.
Yes. Kwa whenever you're faced with anything afu unaona labda mtu wako wa karibu upo mbali au hauna mtu wa kumwambia, just cry it out. Kwa mimi imenisaidia sana. Nilikuwa najifanyia mwenyewe therapy bila kujua. And kuna watu huwa wanasema sijui kwamba if you cry sijui it makes you weak. No, actually no. Yani you tap into your emotional maturity. Yani umelia, it means umeweza kukubaliana na emotions zako na ukazitoa na ikaisha, kuliko kuendelea kuya. Exactly.
Pia kitu kingine, take time to challenge your negative thoughts. Binadamu hatujakamilika. Sometimes tunakuwa tuna doubts, self doubts kwamba okay, tunaweza kufanya au la. Kama ukipata muda, ndio muda binafsi ambao if you spend time na watu wengine, pia spend time na wewe mwenyewe kwamba kaa alafu pale ambapo unahisi kama unahofia kufanya jambo fulani au una hofu kusimama mbele za watu au una hofu kutenda jambo fulani kwenye kitu chochote kile. Mstari wa kwanza ni Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Anasema, for God did not give us a spirit of fear, but of power and of love and a sound mind. Wa pili, Deuteronomy 31 mstari wa 8 inasema, He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid, do not be discouraged. Isaya 43 mstari wa kwanza, Do not fear, for I have redeemed you. I have called you by my name, you are mine. Isaya 41 mstari wa 10, Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Pale ambapo unahisi kama una msongo wa mawazo, hii mistari inaweza ikakusaidia. Zaburi ya 34 mstari wa 17, The righteous cry out and the Lord hears them. He delivers them from all their troubles. Zaburi ya 42 mstari wa 11, Why, my soul, are you downcast? Why so disturbed within me? Put your hope in God, for I will yet praise him, my Savior and my God. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4. Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ, the Father of compassion and the God of all comfort, who comforts us in all our troubles, so that we can comfort those in any trouble with the comfort we ourselves receive from God. Zaburi ya 40, Zaburi ya 40 mstari wa kwanza hadi wa 3. I waited patiently for the Lord. He turned to me and heard my cry. He lifted me out of the slimy pit, out of the mud and mire. He set my feet on a rock and gave me a firm place to stand. He put a new song in my mouth, a hymn of praise to our God. Many will see and hear and fear the Lord and put their trust in him. Pale ambapo unakuwa face na anxiety au tunasema wasiwasi, mstari huu naupenda sana. Wafilipi 4 sura ya 6 mpaka 7. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God, and the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Jesus Christ. Jeremiah 29 sura 11. For I know the thoughts that I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope. John 14:27. Peace is what I leave with you. It is my own peace that I give you. I do not give it as the world does. Do not be worried and upset. Do not be afraid. Hii ni mistari wanasema to combat perfectionism, yani ile hali ya kutaka uwe mkamilifu kwenye kila kitu. Hicho kitu hakipo. Binadamu sisi sio wakamilifu, sometimes tunakosea, sometimes tuna make mistakes. Kwa kama unakuwa face na challenge kama hii, hii mistari ya Biblia inaweza kukusaidia. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 10. Am I trying to win the approval of men or God? Or am I trying to please men? If I were still trying to please men, I would not be a servant of Christ. Zaburi ya 18 mstari wa 32. It is God who arms me with strength and makes my way perfect. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kwa Kwa kumalizia, naweza kusema kwamba kazi ya mwanasaikolojia au mshauri nasihi inakuwaje, kwa sababu wengi huwa wanauliza. Sisi huwa mtu akija kwenye session, sio kwamba tunamwambia kwamba umekuwa face na changamoto hii au tatizo hii, fanya hivi hivi na hivi. Kwa mwanasaikolojia yeye huwa akikaa na huyo client wake huwa wana explore hiyo tatizo lilianza wapi na kwa nini huyo mtu tuseme kwa nini alichagua njia hiyo kutatua tatizo hilo na akafeli. Mara nyingi haya matatizo huwa yanaanza kwa utoto, kwamba huku ulivyokuwa unakuwa, inawezekana kwamba mazingira yako yalikuwa sio siseme sahihi au yalikuwa sio rafiki, yakafanya afya yako ya akili iwe hivi ukiwa ukubwani, kwamba ukiwa face na changamoto fulani wewe una react hivi. Kwa mfano watu wenye anger outburst, inawezekana kama mazingira yake yalikuwa sio rafiki, alivyokuwa mdogo, kwamba alikuwa anaona akifanya hivyo ni sawa. Kwa hiyo sisi kwenye session tunamfanya huyo mtu awe aware na hizo njia huwa akizitumia kutatua tatizo fulani kwamba sio sawa. Kwa hiyo tuna explore different ways ya yeye kunani, yani tunasema adaptive ways ya yeye kutackle hiyo challenge au hilo tatizo. Yes, kama kuna maswali. Napenda maswali ili niweze kujua je, mmeelewa au ni clarify wapi.
Makofi tafadhali. Tungekuwa tunatoa tena marks leo, ungeongeza ile moja ikawa tano kabisa.
GPA ikakamilika kabisa.
GPA ikakamilika kabisa.
Thank you. Yaani afya ya akili ni pana sana, yaani ni kubwa sana. Kwa hiyo naona kama nimeongozwa na Mtakatifu kuongea hivi vitu vichache. Ikitokea events nyingine it means tutaongea kwa upana zaidi, tuta explore mambo mengi zaidi.